Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri, meza kuu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Mkurugenzi wa redio, Mungu akubariki sana kwa tukio la leo. Kwa majina naitwa Kelvin Charles Haule, ni mratibu mahitaji maalum wa kanda ya Njombe au mkoa wa Njombe. Kinachozungumzwa hapa ni kitu muhimu, ni jambo muhimu na ninakifahamu. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kutupatia uhai. Inaniumiza sana kwa sababu ya hawa wenzetu walemavu wa ngozi. Mimi mke wangu ni mlemavu wa ngozi toka nimeoa ni mwaka wa 22 sasa yupo. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa walemavu wa ngozi wilaya, kwa sasa hayupo. Kwa ninachokizungumza nakifahamu vizuri na nimefanya utafiti kwa 100%. Jambo la kwanza, nilikuwa nashauriana na mwenyekiti wa walemavu wa ngozi wa wilaya, mkoa pia, kwa sababu ya pendekezo la jina ulemavu, yani albino, si ndio? Hii ndo imeleta tafsiri tofauti kwa watu na mbalimbali. Tunaposema mlemavu wa ngozi sio kweli. Jambo la kwanza, huu utafiti ambao nimeufanya kabisa 100%. Tunaposema ulemavu wa ngozi sio kweli. Yesu sio mlemavu wa ngozi. Ngozi ni matokeo ya mwili kuwepo hivyo. Tunaona sasa hilo. Yaani mwili wote upo hivyo. Sasa tunaposema mlemavu wa ngozi sio kweli. Mwili wote upo hivyo. Kwa sababu mimi mke wangu sinamfahamu jamani. Yes. Kwa hayo utafiti wa wanasayansi kuletaleta majina, kutafsiri majina na kufanya uchunguzi, hayo ndio yanayotufanya au jamii iweze kuelewa hao watu wa namna fulani. Nilikuwa najiuliza kwa nini wasituchunguze sisi watu weusi? Wewe piga tu picha, ni binadamu kama sisi. Kwa nini wasitufanyie utafiti kama sisi watu weusi? Kwa nini wasifanye utafiti huo? Kwa ninachotaka kusema kwamba mke wangu mimi hata nilipokuwa namuoa kwa mara ya kwanza hapa wilaya hii ya Ludewa, watu walishangaa sana. Walishangaa sana kumuoa. Utaishi naye vipi? Suni na nini? Maisha itakuwaje? Hata familia yangu haikuwa tayari kumpokea kama jamii. Kwa nacho kusema, nilitamka tu kwamba huyu nimemuoa mimi, ni mke wangu mimi, sio mke wenu. Mimi ndo nitakuwa naishi naye. Sasa niseme tu sasa, kwa sababu uongozi wa Rafiki FM wameamua kuliweka hili wazi na tunashirikiana nao. Kwa mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa inaongoza kuwa na watu hao wengi. Na niseme tu mkurugenzi, mheshimiwa mkurugenzi, hawa watu ambao unaona wamefika hapa ni jitihada za mkurugenzi. Jitihada za mkurugenzi. Tulikuwa tunawasiliana naye kwa kuwapi. Wote anawafahamu kwa majina yote matatu nawafahamu. Sio kwamba wote nawafahamu. Ni shemeji zangu. Hao wote ni shemeji zangu. Siwezi kuita watoto, ni shemeji zangu. Kwa nacho kusema ni hivi. Kwa tamko la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ndani ya ukumbi wa Bunge alitoa maelekezo kwamba mkuu wa mkoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote wakiwa wa kidini, wa kiserikali, hili jukumu ni letu, tukalifanyie kazi. Na niseme tu kwamba kwa sababu ya hilo, sisi kama viongozi wa wenye mahitaji maalum wa kanda ya Njombe tupo pamoja na nyie. Ninachoomba Kwa sababu ya tukio hili, kwa sababu mkurugenzi hajaweka wazi kwamba hao wametoka wapi au wametoka wapi. Kuna watu wametokea Nsere, yaani toka tunaanza kuwasiliana nao wametembea kwa njia ya boti, wamefika mpaka Lupingu, mpaka wamefika hapa. Kuna watu wametoka Manda, kuna watu wametoka Mlangali, kuna watu wametoka Ludende. Kila walipokuwa wanapita nilikuwa nafanya mawasiliano kupitia watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mkurugenzi. Napiga simu nasema, bwana, hapa kuna watu fulani wanafika hapo, je, usalama upo? Anasema hapo usalama upo na wamefika na muda huu wanaondoka. Kwa nashukuru sana kwa ushirikiano huo, na kama ingetokea la kutokea, ina maana mimi ningekuwa namba moja mtu akulaumiwa. Tunaona kitu kama hicho? Ndio. Jambo la pili na la msingi, mkurugenzi kama mgeni rasmi, ni ombi ambalo mimi naliomba kama kiongozi. Hawa watu wamekuja hapa wanategemea kurudi. Wanapokuwa wanarudi, wanataka warudi wakiwa na amani na furaha. Na wanapokuwa wanarudi, wanataka warudi na jibu kwamba vipi maisha yao, usalama wao. Basi kwa kusema hivi, inaniumiza sana ile tukio la kule Kagera. Kati ya watu waliolia machozi, yani kulia machozi, mimi nilikuwa namba moja. Sijajua kwa wengine. Mtoto mzuri, yani hana kosa. Na nikwambie mgeni rasmi, natoa ushuhuda hapa leo. Mke wangu alipojifungua mtoto wa kwanza, ndo tunaye huyo huyo, kakiwa kana miaka 1.5, tulikuwa tunafanya biashara ya kuuza vitambaa. Nafikiri rafiki yangu Mpambo leo atanafahamu hilo. Tukiwa pale sokoni, alienda Njombe. Nikiwa Njombe, nikiwa huku Ludewa, baada ya kufika Njombe yeye nikampigia simu kiongozi wa pale, nikasema tafadhali, mke wangu amefika hapa na mtoto, lengo tuwafunge biashara Makambako na kurudi. Kumbe wale watu walipiga simu Mbeya, wale majambazi walifika pale stendi, aliposhuka tu, yani anashuka tu akampokea mtoto na kutokomea naye mbali. Aliponipigia simu sema mtoto amenyang'anya, yani ndani ya masaa 3 mtoto haonekani alipo. Kwa hiyo nikamwambia nenda tu polisi hapo, nashukuru jeshi la polisi kwa jitihada zao. Nikamwambia nenda polisi mara moja alafu urudi. Kwa alivyoenda polisi, polisi walisambaa. Yani polisi walikuwa kama 50 kwa wakati huu. Walisambaa pale mjini mara moja, wakamkuta mtoto ameacha tu barabarani analia, hana msaada. Target ilikuwa nini? Afate mtoto wamfanye vibaya huko huko. Kwa naposema nafahamu vizuri na naishukuru serikali yangu na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hiki ambacho anakifanya, na sisi tunatamani tufanye kitu kama halmashauri ya wilaya Ludewa. Tunashukuru wenzetu wameanzisha njia, lakini bado tunatakiwa tupambane kuona namna ya kuwasaidia hawa wenzetu, kwa sababu tu hamuelewi. Hawa wenzetu wanapita changamoto nzito nzito mno, yani haizungumziki. Mnaweza kuona kama ni kitu rahisi, ni nzito. Wana mafuta aina hizi tatu, pamoja na mafuta lakini wana mafuta aina hizi tatu. Kuna mafuta ya baridi, kuna mafuta ya joto, kuna mafuta ya kuondoa uchafu, aina hizi tatu. Kwa hiyo asipopaka mafuta, asipopaka nini mafuta, anaweza kageuka mpaka kamshangaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama serikali na kama kituo cha redio, Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana. Ninachoomba sasa, kama serikali ilibebe hili jukumu na kuona hawa watu wanaishi salama na kuona kwamba hawa watu wanapewa haki zao za msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa bahati mbaya au nzuri, mimi ni msomaji wa sheria, yaani sheria. Kuna mkataba wa sheria, kuna mkataba wa Umoja wa Mataifa unaohusu haki za walemavu. Nchi ya Tanzania ni mwanachama. Ule mkataba unaelezea mambo mengi yanayohusu watu walemavu, wanawake, watoto na watu wa kila namna. Lakini ukianza kufuatilia, hatutimizi yale ambayo yapo katika ile mikataba ya kisheria. Wana haki zote kama binadamu. Nimalizie tu kwa kusema mimi kama kiongozi wakati fulani napitia changamoto nzito. Huu ukweli usiopingika. Ninapohitaji labda nikae nao, nizungumze nao, niwasiliane nao, napitia nini changamoto. Kwa sababu wakati fulani